Kesho twende Mbagala kwa mama ae, ae, sio mbali twende hata baadaye. Ale, ale. Baby fanya ujiandae, tena baibu ishera uvae, upajue nyumbani baby, na wakakujue nyumbani baby. Hiyo ni ngoma ya Mbosso Khan iitwayo Alele, ilitoka mwaka wa 2018. Moja kati ya benga kali sana, ukilipiga kila mtu analiimba wewe. Na nimeanza na hiyo nyimbo kwa maksudi kabisa kwa sababu na topic hapa na Mbosso Khan Mushede. Ukizungumzia Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye kwa muda huu anafanya vizuri. Juzi kati alikuwa kwenye tamasha la Simba Day, moja kati ya tamasha ambalo limezungumziwa sana kwenye social media, na hii inakuja baada ya siku ya wananchi kufuatia, nazungumzia siku ya Ijumaa ambapo pia Zuchu alikuwa na performance. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kilichopendwa kutoka kwa Mbosso, ubunifu wake alivyoingia nao kama kwenye movie ya Mad Max, na mashabiki wakawa wanasubiri mapigo kutoka kwa Zuchu, au sio bana, Zuchu akiperform kwa upande wa Young Africans. Lakini baada ya show ya Zuchu kila mtu alitoa maoni yake, lakini mashabiki wengi wa music wanasema kwamba Mbosso alitisha zaidi kuliko bibie Zuchu, au sio? Kwangu mimi naweza kusema kwamba Mbosso kwa time hapa ni muda wake na anafanya vizuri, so mashabiki tuendelee kumpokea Mbosso. Tunajua kwamba ametoka kwenye label WCB Wasafi, au sio bana? So balaa zito sana. Lakini mbali na hivyo, na mjadala pia na Marioo mtoto bado anakuambia unapenda papam pam pa, nipe pepe mpempe, usipende bure bure utauponza, utauponza moyo utauponza. Unapenda mishangazi ngazi noma, usipende mishangazi wewe. Sawa. Tukiangalia movement ambazo alizonazo Marioo, lakini pia tukiangalia movement ambazo anazifanya Mbosso, ni kama vile tunahitaji kuona pia Alikiba mpya pamoja na Diamond mpya wanatokea kati ya pande hizi mbili. Tunaelewa kwamba pande hizi mbili hakuna collab kati ya Mbosso pamoja na Marioo, au sio? Ni moja kati ya tunaweza kusema kwamba tunaweza tukashuhudia ama wakikaa vizuri tukawapata Alikiba mwingine pamoja na Diamond. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Marioo ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kufanya kwake vizuri hakuna lebo yoyote ambayo yuko nyuma yake. Hakuna, yani hakuna kusema kwamba ameshikwa mkono labda na watu wakubwa nini, hakuna, lakini juhudi zake mwenyewe ndio zimemfanya kufika hapa alipo. Lakini Mbosso Khan Mushedede alikuwa kwenye lebo WCB Wasafi, lakini angalia alivyotoka kwenye lebo WCB Wasafi, ametoa tu EP yake imebaluza kweli kweli. Na Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye ana kijiji kikubwa cha mashabiki. Ladha ambazo yuko nayo Mbosso na ladha ambayo yuko nayo Marioo huwa hazitofautiani sana, kwa sababu hao wasanii pia wanaimba nyimbo za mapenzi. Huo umeachwa, huo kwenye mapenzi. Kama sasa hivi Marioo anatoa tu magoma ambayo ya mtu ambaye yuko kwenye mapenzi. Mimi kwako te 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 te, baby ni chumwa dharani mwa. Mbosso pia anatoa pia nyimbo, au sio, siko single, nyimbo za kimapenzi, power, mtu anaishiwa power, nyimbo za kimapenzi na vitu kama hizo. Sio mara ya kwanza wasanii kutoa nyimbo zenye maadhi ya kimapenzi. Wewe umeachwa, wewe upo kwenye mapenzi ama wewe haupo kwenye mapenzi, kila aina ya nyimbo inahusiana na mapenzi, mapenzi huwa wanazitoa wasanii na zinafanya vizuri na wamekuwa na kijiji chao kikubwa sana. So kwangu mimi naona ni wakati sahihi wa kuwapa heshima, lakini pia kuwaapisha Diamond mpya pamoja na Alikiba mpya, kwa sababu siku zote ama muda wote wanazungumziwa tu Diamond pamoja na Alikiba, sijui Diamond kafanya hivi, Alikiba amefanya hivi, lakini hawapewi nafasi wasanii wengine wapya kuja kuchukua zile nafasi zao ambazo wako nazo kina Diamond Platnumz, hata kama zikiendelea kuwa nazo pale. Lakini pia tunahitaji kuona wakubwa wengine wakiendelea kuzalishwa kwa ukubwa zaidi zaidi ambao walioko nao kina Diamond pamoja na Alikiba, ukizingatia hawa wasanii wanafanya vizuri. Na ninachokipenda kutoka kwa Mbosso pamoja na Marioo ni wasanii ambao wako na muendelezo na kazi zao. Anavyotoa kazi basi anatoa kazi kweli kweli. Unajua kwamba msanii, kuna wasanii wengine mtu anatoa kazi labda mwaka ametoa kazi mbili, anakaa tu kimya. Mwaka ujao anakuja kutoa kazi moja, anakaa tu kimya. Lakini mfano kama Marioo juzi kati tu hapo alikuwa na album yake The Godson. Angalia album imefanya vizuri. Kuna magoma kama Wangu akiwa na Harmonize, kuna ngoma akiwa na Alikiba Soba, akiwa na Aslay Pini, siri so siri tena, nimefanikiwa kutoboa moyo wake na pini to to to.
Inawezekanaje uniache alafu nikuombee mema, au sio? Lakini pia kuna ngoma 225 wakiwa na Stan, magoma mengi na mengineyo wamefanya vizuri, unachekesha hehehehe. Lakini baada ya hapo Marioo akaja mwaka huo 2025 akaachia ngoma kama Tete, lakini pia hapo nyewe kuna collab pia akashirikishwa pia na Tommy Flavour, ngoma inaitwa Juju, au sio? Pia akashirikishwa na Mocco Genius, au sio bana? Lakini muangalie naye pia Marioo akaja na Hahaha, akaja na Dunia, au sio? So ni mtu ambaye ana consistency na kazi zake za kimusic. Njoo kwa Mbosso. Mbosso kabla ya kutoka WCB aliachia project nyingi sana za kimusic. Unazungumzia vishavu vimeanza kunona, kitambi ndo hiki sasa ona, nitazame na nenepa na nepeana over, sijui makina Sele, magoma mengi na mengineyo ameachia Mbosso. Alikuwa na mfululizo wa kuachia ngoma kipindi kile yupo kwenye lebo WCB, lakini baada hapo ametoka kwenye lebo na yuko hapo sasa hivi na EP yake ya Room Number 3. So ninachokipenda kutoka kwa hawa wasanii wawili, wana consistency ya game. Kwangu mimi nahitaji kuona wasanii wakipewa heshima na kuvalishwa ule crown mpya kwamba wewe utakuwa Diamond mpya na wewe utakuwa Alikiba mpya, kama ambavyo tulivyoona Marioo alivyojivisha ufalme kwenye ile video yake ya ha ha ha. Hakukosea. Kwa sababu gani? Anaona mwenyewe anapiga mafanikio makubwa. Marioo anazungumzia kwa muda mchache ambayo yupo kwenye game, ana muda mrefu sana kama labda vile Diamond, kwa muda mchache ambao yuko nao kwenye game katoa madancers kina Posha, kina Chino wametoka kupitia Marioo, Stan pia msanii wake, au sio? Maproducer pia amewaibua kina Click Master wanafanya vizuri, kina Kaniba pia wanafanya vizuri kwa time hii hapa. So Marioo ni mtu ambaye pia kahusika kunyanyua vipaji vingine kuja juu zaidi. Kwangu mimi nadhani tuwape muda, tuwape time Marioo pamoja na Mbosso, kwa sababu hao ni wasanii ambao wako na kitu kizuri sana kwenye game yetu la kimusic hapa Tanzania, especially Mbosso na huyu na mwenzake Omari. Na ukizingatia bwana, kama nilivyosema hapo awali, watu wanaonesha kwa picha nje wanaonekana kama Marioo pamoja na Mbosso ni kama vile mambo yako sawa hivi, yani kama vile watu hawapatani, inavyoonekana ni kama vile wako sawa. So wakiamua kupita na hii gia, japokuwa watu wanasema kwa muda huu sio vizuri kuwa na ugomvi, lakini wakiamua kupita na hii gia kusema kwamba hivi vitu kwa watu wanavyotuona kwamba tusiwe sawa, basi tufanye biashara. Na ndio maana wasanii wengi sana wanafanikiwa kwenye engo hiyo. Sasa wasanii wakubwa, huwezi kuona msanii mkubwa labda na ushindani na msanii mwenzake fulani and then wakapatana kwa urahisi, kwa sababu wanajua wakipatana wataua biashara. Kwangu mimi nadhani tuwape kijiti Marioo pamoja na Mbosso, wao ndio wafalme kwa muda huu kwa kazi zao ambazo wanazoziachia. Leo hii unaizungumzia EP ya Mbosso, EP ambayo haichuji ngoma hata moja kwenye zile ngoma ambazo ameachia. Sijui Asumani inabaluza, Aviola mama we, Power ndo baba lao, Siko Single, Merija, zote zinabaluza EP ya Room Number 3. Hii haiji bure. Hii inakuja na consistency ambayo uko nayo kwenye game, lakini pia ubora wa kazi za Mbosso anazozifanya. Ndio maana leo hii watu wanataka kuona Mbosso pia akipewa heshima na ufalme pamoja na Marioo wakiwa ni wasanii kina Alikiba pamoja na Diamond mpya. Unabisha? Kama unabisha weka comment yako hapo chini, na kama uko na mimi weka comment yako hapo chini. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do behind the camera anaitwa Simon, au sio bana? Enjoy.